Asante. Sura ya 8 mstari wa 36.
Mstari wa 36 inasoma, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Rudia tena.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Andiko hili ni gumu sana, lakini tembea nalo kwa nyakati hizi. Hatujahubiri injili ngumu kwa sababu ya kuogopa mazingira, lakini injili unayoiona hii mpaka imefika hapa, kuna watu walijitoa miili yao kama dhabihu. Ndio kwa naeleza na nikasema kusudi la Paulo kwamba watu waitoe miili yao kuwa dhabihu ni kwamba kwenye injili kuna kufa. Kufa huko tu. Kama utabahatika utakufa kifo cha kawaida, asante Bwana. Wangapi wamechungulia Nigeria kinachoendelea? Tusiende mbali tu. Nani amechungulia kidogo? Mateso ya Kristo. Nigeria, Afrika yetu hii. Ili nyuma siku moja nachungulia nakuta wamekamatwa Wakristo kama watatu, wamefungwa miguu na mikono nyuma. Alafu yule mtesaji amechukua madumu ya maji, hizi madumu haya, nafikiri mnafahamu haya madumu lita 5 haya, anaiweka kwenye moto yanawaka, alafu yanapotoa ile nani ile, mnaita nini sasa? Ile dumu linapoyeyuka lile, anawayeyushia kwenye migongo. Unafahamu kitu cha plastiki hata kadogo tu kakikunata. Kwa hiyo mtu analia, nikaangalia nikasema ni Nigeria hapa. Kwa ajili ya Mungu tunauawa usiku kucha. Neno hili ni gumu sana, na ndio maana hakuna sababu ya kwenda kusimama mbele ya kiti cha enzi kwamba Baba nilishindwa kwa sababu ya hili. Mungu ameepusha kifo ambacho ndicho kingekutisha kuliko vingine vyote. Je, kama Mungu ameniepushia kifo Tanzania kwa nyakati hizi nahubiri injili hatuyaoni haya, alafu mimi tena nikatenda dhambi ya uzinzi, hivi nina akili? Wakristo wanaouawa hapo Nigeria na wakali bado wanasimama wanasema Yesu ni Bwana. Pamoja na hayo mateso bado. Mchungaji mmoja nilikuta wamechoma kanisa lake, lakini yuko juani anasema Yesu ni Bwana na washirika wake. Kwa ajili ya Kristo tunauawa usiku kucha. Tukikosa pesa sisi sio neno. Sisi tulishapita hayo majaribu. Sisi majaribu ya kukosa pesa. Sisi majaribu ya kuchelewa kuajiriwa. Kwetu sisi hataisoma namba, ni mambo madogo sana sisi. Sisi tumeenda zaidi ya hapo. Sisi majaribu ya kwamba hawanioi, naacha kuzali siolewi, ndio majaribu kwetu. Sisi ni zaidi ya hayo. Sisi tunauawa. Yaani tumefika kwenye kiwango cha kuuawa. Msinione kanisani si mzuri sana, watoto wananisumbua. Sisi tulishapita. Mtoto wangu huko mitaani ni jambazi, siwezi kusimama kwenye wokovu. Tulishapita. Sisi hapa watoto wetu wakiwakamata wakiwapeleka gerezani, tutawapelekea injili na chakula, ila Yesu hatumwachi. Sisi yani tulishapita. Yaani kuna majaribu sisi tumepita, nataka upite. Mwanangu mmoja aliniambia, baba, nimeshinda majaribu. Nikasema ndio, imekuwaje? Anasema leo nimepigiwa simu, nimepata ajira, nimeenda kwenye ofisi ya huyo mtu. Nimefurahi. Anasema nimeamua kukuajiri, na hela yako ni kubwa. Akaniambia nitakupa 700,000 kwa mwezi. Lakini tufanye hivi. Alimwambia hivi, pumbafu na ushindi. Aliondoka. Binti hana pesa yoyote. Nilimwambia mwanangu, umeshinda. Sisi tumepita. Sisi ndio kina Yusufu wa leo. Kwa ajili ya Kristo miili yetu tumepita. Yaani tumepita.
Nitakuja mgonjwa, nitarudi mgonjwa. Naelewa Bwana akisema ndio, ni hakika. Sisi tunauawa, miili yetu imetolewa ni dhabihu. Tunauawa muda wote, tunaishi hivi na mimi. Tukashangaa siku moja mtu anakuja, pastor, kwa ajili ya uchungaji unasemaje Yesu ni Bwana nini na nini? Ndio Yesu ni Bwana. Haya, funika macho, pia risasi. Ndio tumefika hapo. Tumefika hapo. Kuishi ni Kristo tu, ni faida ikiamua, hakuna cha kututisha. Kwa ajili ya Kristo unauawa. Ninahubiri mkoa fulani huko, binti moja kaja Arusha akasema, baba, nimekimbia Dodoma, baba ni Muislamu ametaka kuniua, naenda mkoa wote. Akahudhuria mkutano wangu, nikasema ndio, ukijua Kristo alivyo. Lakini ni mchanga, ameamua kuiacha familia asimwache Yesu. Kinakukatisha kitu gani tamaa kwa ajili ya Kristo? Maisha. Maisha yaendi na zaka ninatoa sibarikiwi. Unataka ubarikiweje? Una afya wewe? Nenda makaburini utasoma CV za watu. Kuna watu huko mpaka kaburi lake ni thamani ya nyumba zako zote. Ndio kaburi lake tu. Lakini kashaondoka. Mwenzako na mimi napiga ugali na dagaa mpaka unawacha wa jioni. Shukuru Mungu tu kwa hilo. Natakiwa tumwabudu Mungu kwa bidii isiyokuwa ya kawaida. Tumepata nafasi. Kama kuna watu wamependwa ni mimi na wewe. Itoleeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Kama ni kuabudu, tuabudu katika Bwana. Kama ni kuimba, kama ni kutoa chochote tulichoamua tufanye. Yaani tufanye kama wanaokomboa muda. Hakuna siku wazee wanapiga hodi, mchungaji, hodi, ndio, karibu. Kuna swala hapa, washirika wamekwazana, tuyaweke sawa. Nishasema hizo kesi za kitoto hizo. Hawa wanaweza kauawa kwa ajili ya Kristo kama tu vikwazo, mara tu vikwazo. Mwambie mwenzako niseme mpaka ufe. Mimi nishapita kwenye mauti, nimepita kwenye moto wa mauti. Kristo ni imara. Toa mwili wako kwa dhabihu. Ng'ang'ania kanisa hili mpaka kieleweke. Hakuna mwenye kanisa hili, hakuna hata kama uliokoka zamani, niliokoka jana na kwangu. Hatutishiani nyumbani mwa Mungu, na nitapiga kazi sawasawa na mafundisho. Hili ni jengo linatubeba, kuna mahali linatupeleka. Kimbisha vibaya, jipange wiki ijayo, mwambie nataka tena. Mkasema naanza kuhubiri, mzee akasema utahubiri kwenye ibada ya maombi. Nikasimama, nikasema ombeni nanyi mtapewa. Ndio najuaga kama neno lilikuwa jepesi kuliko yote tunapookoka. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Alafu maneno yakaisha. Watu wamekaa wananisikiliza, na mimi nawakazia macho, najua wananikazia. Wanatikisa vichwa na mimi kama natikisa. Siondoki, miguu inakataa kuondoka. Sasa ombeni na tafsiri je sasa? Akaja mzee mmoja wa hekima akasema nipe mic. Shangilia, umejitahidi. Umejitahidi kijana. Naondoka pale miguu nafikiri nimepigwa kama paka aliyepigwa huko chini. Navuta miguu hivi. Nikafika nyumbani, nikamwambia Mungu, kama nimesema ombeni, nimejaribu kusoma hata kifungu. Naenda kumwambia mzee, naomba wiki ijayo nasimama tena. Nilienda nikasema mzee, naomba tena kwenye ibada ya maombi nisimame. Ile siku nilihubiri mpaka walikuja kuhakikisha muda umeenda. Hakuna kushindwa kutulia. Tuko nyakati kuna watu wanazikwa, muda huu umekaa hapa wanazikwa. Kuna watu wako hospitalini kule rufaa, anasema Mungu, naomba tu ukiniondoa, ukiniponya hapa, naenda kuimba Jumapili hawataamini. Naenda kutoa hawataamini. Naenda kufanya hivi hawataamini. Naenda lakini bado hata pamoja na maombi hayo unakuta ghafla amekata roho. Hatuko hapa kwa ajili ya masiara. Kiwanda kimetutengeneza tuonyeshe tuko pua na tuna uwezo wa kukabiliana na lolote. Itoeni mili yenu kuwa dhabihu takatifu, na kazi ambayo Mungu amekuachia pastor, baba yangu, ndugu yangu, ni kuwaleta watu kwa Kristo. Hakuna kingine. Hivi je, mnafahamu furaha ya Mungu mbinguni watu waokoke? Hey, yaani mtu akifa anasema sifurahii kifo cha nani? Anasema nini? Kwani yule tajiri kule kwa mfano wa Yesu Waambie ndugu zangu wasije huku. Waambie, nasema mimi nimekuja huko ila waambie wao. Kwa nini Yesu afurahi kifo cha mwenye dhambi? Kwa sababu moja ya hukumu ya waliokoka watatuhukumu wenye dhambi. Watasema alikuwa jirani yangu, hakuniambia kwa kumaanisha. Alikuwa mfanyabiashara tunafanya naye pamoja, lakini hakuniambia kwa uzito kama kuna jehanamu. Na Mungu akipima kweli ulivyokuwa unamwambia ni utani. Shosti, karibu kanisani kwetu, kuzuri, kuna kwaya. Nitakuja shosti. Haya, karibu. Mnakutana asubuhi, ulinidanganya. Uko serious wewe? Ukimwendea mtu kwa sura gumegume, ukamwambia no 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 no, huwezi kuwa rafiki unayemkataa Yesu. Maana Yesu ndiye. Una nini wewe? Unalindwa na nani? Utakuwa mchawi rafiki yangu? Mimi sina imani na wewe kama utamkataa Yesu. Mtu anatoka hapa amechukia, lakini yale maneno mazito kuliko kucheka cheka na mtu. Lakini kesho yakimkuta ya kule mbele atalia na kukulaumu. Haujaachwa ujenge nyumba yako. Nikwambie, Mungu hajui hata gari ulionalo. Unajua watu hawajui. Nikwambie. Yaani Mungu hajui kama una gari. Mungu hajui kama una pikipiki. Yaani Mungu aanze kujua una nyumba ya vyumba vingapi. Mungu. Hivi unaelewa Mungu alivyo wewe? Yaani aanze kusema mshirika yule ana nyumba hizi, biashara yake. Mungu anajua kazi na kusudi moja. Unafanya, unawaleta watu kwa Kristo. Basi. Haya mengine ni faida yako na bidii yako. Na ndio maana hata wapagani mvua inaonyeshewa. Hata wapagani wana nyumba, wana magari na wametuajiri. Kwa hiyo sio kama ni Mungu ndo amesababisha. Haya mengine ni maarifa na ufahamu wako wa kawaida. Kwani Mungu usiposoma huwezi kumwabudu? Huwezi kumwabudu? Ndio maana tunahangaika tu kwa sababu hatujui, lakini siku ukikaa ukitulia, yani hapo ulipo umejitosheleza sana. Asante, sema asante. Kesho sitakuwa na service ibada ya Kiingereza. Tunataka twende mataifa mataifa. Lakini mimi nimeenda nchi moja, kwa hiyo nikwambie tena, mimi nilikuwa sijui Kiingereza cha kuhubiri. Si mwezi wa ngapi tu hapo? Haya, nikamwambia yule mtu naomba mhubiri wote alafu mimi nitahubiri kwa Kiswahili. Siwakatazi ndeni Kiingereza. Ila mimi nikihubiri kwako usinitafsirie. Maadamu niko hapa. Au kesho mtanitafsiria? Sitaki kabisa. Nilipohubiri Kiswahili, watu waliokuwa wamekaa kule wakasema tunaomba Mtanzania aendelee. Madokta wote, maprofesa wakamwambia hatutaki. Jiamini, unaweza kaenda China kuhubiri. Utakwenda Kiingereza? Kwani mimi nikienda China nitahubiri lugha gani? Na tumeheshimu Kiingereza ndio lugha ya kwanza kubwa sana. Hata Kiswahili ni lugha nzuri. Kuna watu wana Kiingereza hapa hawajaajiriwa. Mimi nimekaa na wazungu kwenye ndege. Na ujambo, sijambo. Lakini ni wazungu. Nimo humo. Wakati wanasema Kiingereza ndio lugha kuu, lakini mwingine Kifaransa ndio lugha kuu. Usihangaike na mambo mengine, wewe mdhihirishe Bwana. Bwana akidhihirika ukawa na mkuta, yani unaweza ukaajiri wenye Kiingereza wakawa wanapiga Kiingereza afu na walipa kwa Kiswahili. Kila mtu ajiamini, ajikubali. Kazi aliyokuachia Mungu kubwa katika yote, na hii nakwambia ukifahamu itakupandisha kiwango, ni kuwaleta watu kwa Kristo. Ndio maana duniani sasa hakuna mwinjilisti. Yaani wewe ukiwa mwinjilisti, wewe ni gharama. Nani mwinjilisti sasa? Wainjilisti wapunge mikono. Hapo wainjilisti. Simama. Mwezi huu umekuja ngapi?
Mwezi huu jana nilizungumza na Mungu kwamba mwezi huu lazima nilete watu 50.
Na? Utaanza sasa.
Yaani lazima nilete watu 50.
Njoo nikushike mkono kwa maono haya. Tamani kuona watu kama hao. Na Bwana atakujalia katika jina la Yesu. Kile utakayekuwa unaongea naye ukapata kibali kama ishio Bwana wa majeshi. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na akifanya hivi atabarikiwa, atakula, atakunywa, atakuwa na maisha mazuri kwa kuleta tu watu kwa Yesu aliye hai. Lakini leo Bwana akupe neema, pokea kwa jina la Yesu. Unaona? Lakini leo unakuta kwa mfano unampanga mwinjilisti kuhubiri kanisani, sikatai, lakini alete pia watu. Asubiri tu kanisani, alete watu.
Wainjilisti wakikaa kwenye sehemu yao, unajua mwinjilisti ni bonge la karama la utajiri. Mwinjilisti akifanya kwa uzuri atakula, atavaa, atajenga. Mungu anaweza kuinulia watu, hutaamini, atapata vyombo. Sasa mimi gari yangu nyekundu ile, kwa nini mimi na hela ya kununua? Baba wewe unanifahamu maisha yangu ya kawaida. Mimi na maisha ya kawaida sana. Katika wachungaji wasiotaka kuwekeza hela, na mimi nimo. Sidanganyi. Mimi nawekaga hela jioni, asubuhi kesho natoa benki. Labda kusiwe na jambo. Sasa wanangu hata mke wangu alishanizoea akasema, hayo maisha unajua mwenyewe. Ni ndio maisha yangu. Na ndio maana nawekeza kwenye injili mpaka huwezi kuamini kuliko hata kusomesha watu. Mimi na vyombo vya injili sasa hivi watu wanashangaa. Nina gari ya injili wanashangaa. Nawekeza sana huko, naelewa. Hivi ni nini hivi? Hata ningekuwa na gari jipya limeagizwa kutoka wapi, naweza nikafa muda wowote nikafia ndani ya gari. Wewe maisha haya tumetunzwa kwa ajili ya injili, hakuna lingine lolote wewe. Lakini injili hii ndio inanipa neema. Nikwambia juzi nimepanda ndege mara 7 unavyoniona hivi. Yaani kama kuna watu wamepanda ndege, nimepanda ndege kutoka hapo mpaka Dar es Salaam, nikaunga mpaka Nairobi, nimepanda ndege hapa kwa Dar es Salaam hapa ndio, lakini ni mtu wa kawaida. Ila nimewekeza kwenye injili kuwaleta watu kwa Kristo. Ukitaka maisha yako leta watu kwa Kristo. Mama mmoja alikuwa anamwombea mkoa mmoja akasema, baba nakufa. Nikasema una shida gani? Akasema ameniambia na kansa. Nikasema mimi mwenzenu Mungu amenipa siri ya kuishi maisha marefu. Sasa usiwe unakemea tu kitu kimeingia. Pengine kina sababu. Pengine Mungu ameona ni heri uondoke. Tunaishi kwa kubembeleza sana huu uhai. Maana Mungu kumuondoa mtu angalia sura. Angalia una degree ngapi au elimu ngapi. Kumbuka miaka fulani hapa Iwapi kuna binti moja amesoma Ulaya. Nakumbuka walienda kumpokea hapo airport, wamefika wapi walikufa yeye, baba yake na mtoto. Kwa gharama kubwa amesoma Ulaya. Mungu hana kichwa kama ni siku ya harusi, umekazana kutembea pole pole unashangaa. Jamani vipi? Yesu anajua kuna harusi mpaka harusi ipite. Hakuna hicho Mungu ajuaje kama kuna harusi kesho, unaweza kaondoka muda wote. Lakini nasema wazo kuu la Mungu wapendwa, ukimletea mtu unafaa. Na ndio maana watu walilindwa, wengine hata walipowekwa gerezani, magereza yalikuwa yanaanguka. Kwa nini? Kwa faida tu ya kuwaleta watu kwa Kristo. Lakini leo na tuvunje gereza, haya simama, navunja gereza. Unavunja gereza wewe kwa faida hiyo? Unafanya mchezo kuvunja gereza wewe, jitokeage mwenyewe kama kuna mpini. Mungu alikuwa anaingilia kati, anaona faida ya Paulo. Paulo analeta watu kwa kasi kwenye ufalme huu. Analeta watu wakimpiga wakitaka kumuua. Paulo alikuwa anakufa. Unajua watu hawajui. Paulo amekufa mara nyingi sana, lakini aliuishwa kwa neema ya Mungu kwa faida ya wengine waokoke. Hiyo nakupa siri, utatesa kila mahali unapokwenda. Uwe na uwezo wa kuongea na mtu Yesu ni Bwana. Hata kama hajaokoka, jitahidi kusema. Wewe sema tu, umemaliza. Karudie tena na tena na tena. Mtumishi mmoja alikuwa ametoka kushuhudia, anapita barabara, anavuka, ameshika Biblia yake. Ameshuhudia watu kama wangapi huko, anavuka anaenda nyumbani. Aligongwa na gari, pia kapasuka huko, mara utumbo kule, mara mapafu huko, mara sijui miguu mingine imebaki huko. Uone Mungu alivyo wa ajabu. Watu wakasema hiyo. Wakashangaa kichwa kiko kule kinasema sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Mungu. Kichwa kinaongea peke yake kule. Alafu kinapoenda kuongea wanashangaa miguu inakimbia, inakimbilia kichwa. Kila kiungo kikaenda akaumbika kama mtu. Alafu naona chukua ule mfano, naona sema sitakufa, umekatwa. Unaondoka hivi hivi. Amegongwa hata damu hazijatoka lakini hatunaye. Wenzako wanapita kwenye njia nyembamba. Maisha haya ni Mungu watumishi, sio jitihada zetu. Ndio maana hata wakikwambia una pressure leo, acha hii na pressure, toa hiyo. Hatufi kwa ajili ya pressure sisi wewe. Hatufi kwa ajili ya pressure. Hujakutana na mtu ameumwa miaka 15, miaka 30, ni umri wa mtu anaumwa miaka 30 alafu afa. Tunakufa, tunaitwa, Mungu anaamua.
Yaani Mungu kama hajaamuru uondoke, hata kama anasema hizi figo nini. Kuna mtu mmoja amekataa, ni watu kuyu, anasema mimi nimekataa kusafisha figo. Alipoenda tu rufaa wakamwambia si 200,000 na ngapi? Akasema kusafisha figo 200,000 na ngapi? Mara ngapi kwa wiki? Mara tatu. Akapumbafu. Akasema narudi. Ase. Mimi naishi maisha ya kusafisha figo mara tatu, maana yake laki ngapi? Wakamwambia milioni kwa wiki. Akasema ase. Kama aliyenipa hizi figo hata amua kuzibadilisha anajua hivi. Akaondoka. Wanasema ile baada ya siku mbili wakashangaa yuko kulima migomba, hata aliyesafisha hajulikani hizo figo. Toa hofu. Unajua simba anaweza kaingia humu ndani ghafla. Sio kwamba kuna watu watakufa humu kwa sababu wanajua simba anaua. Basi. Na hata siwagusi. Yaani maneno yameingia wanajua, hey, ti kule ti ti, kwa nini? Wanajua simba anaua na wamemuona. Kwa mtu anakufa hajaguswa. Na ndio maana akija mtu ghafla akisema, "Hey, nyoka," unafanyaje? Umemwona? Kanisa linalindwa na nguvu za Mungu. Hatufi kwa kishindo cha mlipuko, sio hii ajali imetokea ikwaje, sio no, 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 Mungu anakutoa hapo hapo. Lakini nikupe siri, leta watu bwana. Alafu wewe ni mtu umekufa, jione kama umekufa. Kufa kwa ajili ya Kristo. Nimwambia siku moja Bishop, mimi ningekuwa askofu siwezi kumrudisha mtu aliyetenda dhambi uchungaji. Yaani unasema mbele ya rafiki yako, hata rafiki yangu nikisikia mzinzi, hata jua nimekwepa saa ngapi. Sipendi mtu mzinzi. Uzinzi ni kipimo cha kuonyesha unajua kujikaza. Yaani Mungu wa ajabu. Yaani duniani hapo wote tunabeba misalaba. Kwani aliyesema unibebe msalaba unifuate, unataka msalaba gani? Hata uzinzi ukishinda umebeba msalaba. Yaani uzinzi unachofurahi unajikaza. Ukikemea hautoki. Yaani hapo hicho nacho ni kipimo cha kwamba unampendaje Mungu. Uzinzi haujaisikia maombi yatoka shetani. Yaani uzinzi unajikaza. Unajikaza wewe. Ni kama unawashwa mahali afu anasema geuka geuka. Alafu kimaliza mbingu zinakushukuru. Na ndio maana wenzetu wengine wanasema kujikaza haiwezekani, ni kutimua mbio. Na Paulo akaja kumalizia kimbieni zinaa. Sasa si Paulo anaongea ameshatoa majibu. Fanyeni, kimbieni. Vijana mpo, punga mikono hivi. Acha uzinzi. Acha uzinzi na mtapambana bado, mnaenda huko juu. Naenda hapo juu mtaenda. Lakini onyesha kwamba tumetoka EAGT. Mwambie tumetoka EAGT kwa baba yetu. Tutamaliza miaka hii yote hapa chuoni. Tutamaliza miaka hii yote chuoni hapa. Acha kubadilisha mazingira kwamba eti kwa sababu ya chuo nini. Kuna watu wamepinda huko, wako kule chuo. Mnawaona ni watu lakini ni majini yanayotembea. Anavaa sura kama mwanafunzi lakini yuko kuangusha. Maana kule ndiko shetani amewekeza kukamata kizazi hiki. Jikaze. Wewe jikaze tu. Tunajikaza. Oh, unajikaza. Yaani najikaza. Sasa Yesu akajikaza, akampigia msumari huko anajikaza. Yaani Yesu alikufa kwa ukatili. Yaani amejikaza Yesu. Damu zinatoka amejikaza. Wewe unashindwa kujikaza. Ujana ni moto. Kaoge maji ya baridi basi. Kunywa na soda ya baridi basi. Shinda. Ukishinda uzinzi, mwili wako umeufanya kuwa dhabihu. Kwa kweli, nataka nikwambie, mtu ambaye ameshinda uzinzi, aliwahi fanya uzinzi, hawezi kumaliza masikini kamwe. Na watu hawajuagi hili, tunaombea vijana mpate kazi, lakini watu wamevuruga hapo katikati. Yaani sijawahi. Malaika katuma kwa Bikira Mariamu. Malaika katuma kwa Bikira Neema. Unafanya mchezo, malaika alikuwa anatumwa kwa Bikira. Ukiwa bikira lazima malaika atumwe. Watu wajua ile siri, sio kwa Mariamu tu.
Ukiwa bikira, malaika atatumwa tu. Mume wako atatumwa tu. Kazi yako itatumwa tu. Na Mungu akaomba mtihani zaidi kumpima na Yusufu. Wakakaa muda wote bila kujuana. Kwamba sio huyu tu Mariamu mnamsifia, alikuwa mwanaume aliyeoa mwanamke mjamzito. Cheza wewe Yusufu wewe. Mpaka azae. Wanajikaza wote wawili. Mwambie mwenzako tu tunajikaza. Kaze. Na uzuri wa kujikaza, ukijikaza mara nyingi inageuka kuwa tabia ya mkazaji. Inakuwa ni kawaida tu. Bwana wewe, nimecheka juzi baba, mimi nimesema ila Mungu atusamehe. Kuna rafiki yangu mmoja anapigia simu, samahani nataka nije nikuone maana ulifiwa bwana, nilikuwa sipo kama miezi miwili, naomba nije nikuone. Akasema hata nimechelewa, mwezi ujao naoa. Okay, sikatai. Ila nilishtuka nikahesabu ni siku 90 tu. Kachanganyikiwa mchungaji. Siku ngapi? Kachanganyikiwa mchungaji, anataka kuoa. Anasema ni heri kuoa kuliko. Hey, hey. Huyu akifungwa akisema tunakutia kifungo cha gerezani mwaka mmoja, atageuka kuwa shoga huyo. Lazima tufike mahali miili yetu isitutawale na kutuendesha. Tufike mahali tujiamini kwamba hata nilipofika Mungu amesaidia. Acha nimletee faida Bwana. No, mwili kuwa dhabihu, mwili kuwa dhabihu. Wakati hapo nyuma kidogo, usione watu walikuwa wanashuhudia injili kwa ugumu sana. Mtu mmoja alikuwa anasoma habari zake anasema, Petro akasema kwa jina Yesu amka, akaanguka chini akafa. Mfalme akasema na wewe tunakusulubisha, umekuwa mchawi wangu. Injili ilikuwa ni gharama. Kuna watu walikuwa wanakamatwa kabisa, wakikamatwa wamefungiwa vitambaa usoni, wanasema simama, wanamchukua huyu nyoka anayedonoa sana huyu, anaanza kuwadonoa, wanakufa mbele ya watu, wanacheka. Wengine wanafungulia wale masimba ambao wana hasira, wanaweka kwenye uwanja mkubwa, watakatifu wamekaa hapo, washuhudiaji wa injili wamekaa katikati, alafu wamekufunga macho, simba anamrukia kila mmoja, watu wanafurahi. Injili ni kifo. Acha tupambane kuwaleta watu wa Kristo. Lakini injili ina faida, uzima wa milele, lakini na baraka. Sasa umewahi kutokea siku moja, siku moja nilikuwa sina hela. Nikamwambia Mungu leo sina hela. Akaniambia nitakupa. Lakini akasema kafanye kazi yangu. Nikajua kazi yake ni kwenda kuomba kanisani. Nilipomaliza akasema, mbona unapoteza muda hujafanya kazi yangu? Nikasema nifanyeje? Nikawa natoka nje nashangaa mtu mmoja anapita. Bwana akaniambia mshuhudie. Nikamwambia rafiki, naomba tuongee kidogo. Nikaongea na yule mtu na alikuwa mtu mbishi, baadaye akanielewa. Akasema mtumishi wa Mungu, nimekuelewa. Hakuna aliyeniambia habari hizi kwa namna hii. Ninamaliza tu akapita mama mwingine naye nikaongea naye. Ghafla napomaliza nashangaa kwenye simu hela zimetumwa. Bwana akasema nimekulipa. Watumishi nawaambieni, kama utakuwa unashuhudia utaajiriwa, wengine wataachwa. Kama unashuhudia, yani kanisa hili ukianza kushuhudia, hapo ndipo penye, si mnasema kuna mahali pa kuchomokea, ni hapo. Chomokea hapo utaona. Yaani ukianza kushuhudia unachomoka wewe. Na hawataamini umechomoka saa ngapi. Hivi umefikiria wewe, nikupe tu mfano. Rose Muhando akienda nchi kama za Kenya, nilipata ushuhuda mzito. Wale watu wanavyomfadhili ni hela nyingi. Lakini elimu ya Rose Muhando si ya kawaida tu. Si ya kawaida. Kwa Mungu anaweza kukupa chochote. Ukishaka tu ghafla. Mwambie inawezekana. Binti moja alikuwa mdogo sana, amenipigia simu juzi yuko Indonesia. Nisha sawa na sawa. Baba mchungaji, nilikuwa kama mshirika hapa Sunday school. Ilikuwaje? Siku natuombea. Nikasema Mungu akiamua kumchomoa mtu jamani anamchomoa tu. Lakini leta watu, leta. Sikae tu hapo na pasha binti hapo. Raba baba shaka, ukimpa madhabahu wataona. Wataona wakina nani? Tuletee wa kwako wakuone.
Leta watu na wewe tuone mchango wako. Hata tukisema jamani matundu ulioza, watu wa kuheshimu. Injili sio ndani, sio ndani humu. Humu itakiwa wafundishe tu walimu. Lakini sisi humu ndani mtu anapiga injili tunanyanyuka, haleluya, shetani amekufa. Kama tuna uwezo wa kumpiga shetani akafa humu ndani, mbona wapagani hatuwaleti? Hatuwaleti. Ni makosa kanisa kama hili kukosa wageni hata 30 tu kwa siku. Yaani ndio kiwango cha chini, yaani kwamba ibada ya Jumapili wageni 30, 50 wamesimama kati ya watu pengine 700 sio 800. Nafikiri mnaelekea huko. Sasa mnakosa watu 50 wageni tu, kwamba huyu nimemleta, huyu nimemkaribisha, huyu alikuwa anaumwa, mnamnyanyua. Yaani ni makosa. Kanisa kama hili Jumamosi hii lazima mtawanyike. Nenda ukatawanyike kama aishivyo Bwana. Pigie simu hata mwenzako aliye Tunduma, aliye Mbalizi, mwambie na kuomba ibada kesho hudhuria kwetu. Tufanye ushawishi hata wa maarifa. Mtaona uzuri wa kanisa hili. Halo. Sema amen. Kwani kanisa mnasema mko wengi? Hapa tokea mwe na mabasi ya kubeba watu Mwanjelwa huko. Sijui nafikiri ndio vision mlionayo. Liwepo basi la kubeba watu kutoka limeandikwa Ikuti EAGT, twende tukaabudu. Watu wapande kule waje hapa. Wengine watawanyika waende Uyole. Bado hamjafika, hamna chochote hapa bado. Bado. Hizo ndio njia za kukamata watu. Tunaziangalia tu Dar es Salaam hizo, kwa nini tuzifanye hapa? Kanisa kama hili mkaamua mkajipanga mkawa na basi lenu hata mawili, limoja linatokea huko lingine huko. Mbona Mbeya itatambua kuna Ikuti? Halo? Hivi naeleweka? Na hiyo pia inatokana na wingi. Kwa kadri tunavyoenea kwa wingi, mambo makubwa tutayafanya kupitia michango. Wingi una faida. Wangapi wataniletea mtu kesho? Wanyoshe mkono hivi. Mwingine ndo ananishangaa, wewe ni nani? Unaishi na nani? Na wewe ni mtu, leta mtu. Mimi ningeamua tu leo nishinde hata saa moja huko, ningeleta mtu. Tena sio mbali, ningeenda tu kwenye kijiwe hapo, ningepata mtu. Unajua namna kuongea na watu. Kama wanaume kushawishi watu, mbona tunaweza? Mbona wewe unamshawishi binti mpaka anakukubali? Mwenye dhambi anamshinda wapi? Yaani unatongoza binti wa watu mpaka yani akikataa leo, kesho umepeleka sera nyingine. Hakuna mwanaume ambaye anatongozewaga, yaani anajipambana mwenyewe na hali yake. Na unakutana na binti mmoja ni koleriki. Ukimwangalia utafikia ana macho ya simba. Lakini bado unakuta mtu ameoa koleriki. Unauliza, ulikuwa jasiri. Sasa wapagani wana shida gani? Halo. Soma hapo Daniel. Nisome Daniel, tuna dakika kama 5 hivi. Daniel 12:3 inasema twende. Tumeshasoma Daniel 12 mstari wa 3. Oho. Unaniangusha sana.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Wanaongoza kufanya, wengine kufanya. Unapomgeuza mtu kuja upande wa Kristo umemuongoza. Watang'aa kama nini? Kama nini? Milele na mtu mmoja alisema aliona hukumu ya watumishi wa Mungu wakipita mbele ya kiti cha enzi. Anasema ilikuwa ni hatari. Wanasema pale watu walikuwa wanapita pale, akifika ng'ambo anasweti, anapumua. Maswali yanayohojiwa akiwa duniani alifanya nini? Na swali kuu ilikuwa mbele yako hatuoni matunda. Kuna watu nasikia walikuwa wakipita pale, malaika wanasimama, wanashangilia, wanasema ameshinda, ameshinda. Ukichungulia mbele, watu wanaompokea waliookoka kupitia yeye wamejaa. Naambieni kuna hukumu pale ya watu waliookoka. Amesema Petro wa kwanza 4:17, wakati umefika wa hukumu kwanza wapi? Mbali mwa Mungu. Na swala la injili sio mpaka uokoke muda mrefu, hapana. Mtu anaweza kuokoka leo. Hebu soma Yohana, twende haraka. Yohana 4:28 mpaka 29 inasemaje? Twende haraka. Yohana 28:29. Yohana ni injili ya Yohana. Inasemaje?
Yohana 4:20.
28:29. Soma. Kesho nani anajua kusoma sana?
Basi yule malaika
Sikiliza, naomba kesho Jumapili mnipe mjiandae. Napenda kusoma sana. Yaani mimi ndio maana mimi nasoma mimi mwenyewe. Nyie wasomi nyie, Usitegemee mtu mmoja. Naomba hakikisheni unatumia nani yako pia.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote mliyoyatenda.
Yeah.
Je, hayumkini ndiye Kristo?
Biblia inasema kwamba yule mwanamke akafanya hivi wakati alikuwa anajua na Biblia jamani, aliambiwa habari ya uzuri wa Yesu, amemwona Yesu, akaondoka hivyo hivyo bila andiko lolote kwenda kwa Wasamaria wenzake, akasema njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Hivi wewe ukitumia hiyo lugha jamani, njooni muone mahali ambapo mimi pamenisaidia kuacha dhambi, mahali ambapo mimi pamenisaidia niwe hivi nilivyo, nilikuwa sio mtu, ningekuwa nimekufa. Njooni mpaone. Watu waje kwa ushawishi. Unajua ukimwambia mtu njoo uone, hey, kuna jambo la ajabu. Ukishamwambia njoo uone, linampa nguvu akaone pana nini. Tumia injili hata mwanamke Msamaria, njoo uone mtu aliyeniambia. Watumishi wa Mungu wangapi wamewahi kutana na Yesu? Yesu aliwahi watokea? Onyesha mikono juu. Ambao Yesu aliwahi watokea, onyesha mikono juu. Heyo. Ambao Yesu aliwahi watokea, onyesha mikono juu. Mama simama, ni moja. Dada simama. Njoo dada. Wengine wote hamjatokewa na Yesu. Wewe Mungu nisaidie. Ha? Hey, nimekuwa swali kubwa. Yesu amekutokea? Ni kweli, kidogo tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo nilikuwa nayaombea, Bwana alizungumza na mimi. Kwanza, kuna wakati alituma malaika wake akazungumza na mimi kwa yale mambo.
I see.
Wakati mwingine tena
Ilikuwaje alivyotuma malaika? Maana watu hawajui. Nyie msikiaje? Ilikuwaje? Ilikuwa ndio.
nilikuwa nimelala, amina, nasikia sauti inazungumza na mimi. Mimi ni malaika Gabriel, nimetumwa na Bwana. Akawa ananiambia mambo hayo. Lakini kwa mara nyingine tena alizungumza na mimi,
Sauti ilikuwaje? Ilikuwa ya kawaida tu.
Hapana, hapana, ndio,
Tisho. Mpaka mwili unasisimuka utamani akutokee tena.
amina. Wakati mwingine akawa anazungumza na mimi, ninaona mkono ukutani unaandika maandishi yakiwa na rangi.
Funua kutoka wengi tu, wengine wanafikiri swali gumu. Tumetokewa hapa kwa njia ya ndoto. Sio mpaka mkutane na Yesu wapi kule nani? Unataka kuuza vitunguu saumu? Hapana. Ndoto hizo hapo. Yaani ukae kanisani hapa Yesu asikutokee kwenye ndoto, umefanya dhambi gani? Hata kama ni kanisa, yaani kila mtu ametokewa. Mimi nimetokewa, wewe umetokewa. Hatuwakalishi washirika kanisani kwa sababu tunajua kujieleza. Yaani hata kabla mchungaji hajahubiri, hawa watu wana ushahidi wa kutokewa na nguvu za Mungu. Nenda mkamwambie watu yale mlioyaona. Huyu mwanamke anamalizia hapa, anasemaje? Malizia hapa. Usikie Wasamaria wanasemaje. Mstari ule, sura ile ya 4, mstari wa 39 mpaka 42 anasemaje? Soma hapo. Tunamaliza hapa. Ndio. Anasemaje?
Sawa, 39 anasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyemshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Kwanza inatosha. Katika mji ule wa Samaria wengi waliamini. Kwa neno gani? Sio yule mwanamke. Lakini aliwaambiaje? Njooni muone mtu aliyeniambia mambo yote. Hivi pasta, wewe unaweza kuona pasta ni jambo la kawaida ulivyoacha pombe. Hehe, watu wanakufa wanakunywa pombe mpaka wengine wanawekea kwenye kaburi kule pembeni, wanachimba kachumba kule, wanamwekea bia 5 akanywage mbele ya safari. Unaweza kuona jambo la kawaida kuacha pombe wewe. Kuna watu hapa mlikuwa mnavuta sigara, hamkujua imekuwaje? Hivi sio Mungu. Kuna watu hapa walikuwa yaani mwanamke hawezi kupita mbele mpaka anaweza kugongwa na gari na kumshangaa. Sasa hizi hata hamna shida. Hivi hayo yote hayadhihirishi kuna kitu kimetusaidia. Tuambie watu kwamba Yesu ni kwa faida yako mwenyewe. Hautakuwa na maombi ya kusema sijui Baba naomba nifike salama nako kwenda. Mungu atakutunza kwa sababu anajua unaleta faida katika nyumba yake.
Kabisa watu, leta watoto wako. Maana mwingine mtoto wake naye anaweza kashinda. Leta mtoto wako, kalete bibi yako, kalete jirani yako, nenda leo kapambane, kalete mtu, kalete mtu leo. Hilo huo ni mtihani wa kesho. Kalete, leta watu, nitafurahi. Natamani kesho watu waokoke hapa. Wangapi wanaamini itakuwa hivyo kwa jina la Yesu? Na kwa kupitia hiyo ile zawadi Mungu ameachilia kwa ajili ya watu wa kanisa lako kesho watapata. Nitasema, yuko hapo kijana. Ndio, imba tuone.
Nitasema ndio, ndio,
Tusimame wote.
ndio, tusimame wote. Nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio.
Kuanzia jana nimesikia kitu hiki na leo naona kinanirudia tena. Nimeona kama kuna mtu namwombea sala ya toba kwa maana ya kwamba anataka kutengenezwa na Mungu. Karibu nikuombee. Nataka niainishe jana lakini nasikia bado unatamani kutengenezwa na Mungu. Sitaki kufafanua sana eneo hili, watu wengine wanakuwa wanatiwa woga. Lakini nampenda sana Mungu, tu anairudi kwa Mungu. Ningetamani kutengenezwa na Mungu maisha yako ya kiroho. Njoo nikuombee toba hapa. Njoo nikuombee msamaha. Njoo nikuombee msamaha. Nasikia tu ningeweza kuahirisha. Njoo nikuombee toba. Hutaomba peke yako, njoo. Endelea kuabudu mtumishi. Piga magoti mwanangu, njoo sogea mpaka hapa. Unapokuwa umekuja kwa kutokulazimishwa, piga magoti, Mungu akupende.